Habari ndugu msikilizaji wetu wa Ngendo TV, ni kusema ya kwamba tu leo tuna habari mpya, habari mbichi, habari ya muda huu kwake Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Antoine Felix Tshisekedi. Kabla ya yote, ningekuomba kwanza gusa kwanza hapa chini wanaandika subscribe. Gusa kwanza hapo sehemu wanaandika subscribe au sehemu wanaandika abonne, kisha gusa hapo sehemu andika subscribe, gusa hiyo alama ya kengele. Narudilia tena, ningekuomba usubscribe kwanza ili uzidi kupata taarifa zetu za habari. Habari hii ya leo inahusisha mgogoro wa kati ya chama tawala na upinzani ni nchi hii ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii inakuletea habari yako ni Ngendo TV. Hii inakuletea habari yako ni Ngendo TV. Subscribe now. Tunaenda, ningekuomba tu usitikisike hapo, unifuate kwa makini zaidi. Nikuletee habari ya maneno ya Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Habari yetu inakuja kwamba Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Antoine Felix Tshisekedi amehukumu na ameshutumu sana upinzani wake wa nchi hiyo. Amesema ya kwamba wapinzani wote ni wanjaa, ni watu ambao wameshindwa kupambania siasa ya Kongo. Inaonekana ya kwamba wapinzani wote hawana nguvu ya kupambania ama ya kutetea nchi dhidi yao, wanakuwa na maslahi fulani. Hayo ni maneno ambayo Rais Felix Tshisekedi amezungumza. Baada yake na kusema ya kwamba na kuwashtumu pia hivyo hivyo ya kwamba baadhi ya wapinzani wengi wameshindwa kupambania siasa, wameshindwa kugombania siasa, wameshindwa kutetea ama kufanya wajibu wao kama wapinzani, na baadhi ya wengi wao wakajikita katika usalama, kuyumbisha usalama wa nchi. Na amenukuu ya kwamba eti baadhi ya wapinzani wengi ni watu ambao wanajishirikiana na nchi ya Rwanda ili kuyumbisha usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu msikilizaji wetu wa Ngendo TV, ningekuomba tu usubscribe kwanza mbele ya kuendelea na habari yetu ya leo. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Felix Tshisekedi ametoa huo wito kwamba wapinzani wote ni watu ambao wanajihusisha na masuala ya kuyumbisha usalama. Hivyo hivyo pia amesema ya kwamba tukiangalia baadhi ya wapinzani wengi ambao wapo katika sehemu hizo kuyumbisha usalama ni watu ambao walikuwa kwenye madaraka, na kwa sababu yeye ni mtu ambaye ama chama chake ni chama ambacho kinakuja kuweka amani, kuweka miundombinu, kuweka nchi iendelee na nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iitwe kama nchi. Hiyo ndio sababu ya wapinzani wengi wanamuunga ama sorry, baadhi ya wapinzani wengi wanamkataa na kutokumuunga mkono na kuunga mkono waasi wa M23. Anasema ya kwamba utawala wake ni utawala bora, ni utawala ambao unafanya wananchi wa Kongo wajivunie kuwa na nchi yao. Haya ni maneno ya Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo akizungumza katika mkutano wake hii leo katika mji wa Kisangani. Baada ya maneno yake hayo Bwana Antoine Felix Tshisekedi, huku wakizungumzia kwamba wote ni uongo wake mtupu upande wa upinzani, na kusema ya kwamba kwa sababu kwa kuhamisha ama kubadili katiba ya nchi, kwa kumpinga kutokubadili katiba ya nchi, hicho ni chanzo cha rais kusema ya kwamba wenyewe wamekuwa ni waasi, ila watazidi kupambania haki yao mpaka kuhakikisha katiba ya nchi hitobadilishwa. Lakini kwa upande wa rais wa Jamhuri ya Kongo anasema ya kwamba atazidi kusalia madarakani kuhakikisha mpaka nchi yake inazidi Kusonga mbele na kuitwa nchi kama nchi zingine za mashariki ama mashariki ya kati ya Afrika yetu hii. Hii ni Ngendo TV. Kama yeyote, je, umesha subscribe? Ningeomba ujiunge hapo ili upate habari zetu kamili. Hii ni Ngendo TV, television yako pendwa zaidi. Haya ni maneno ya Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Bwana Antoine Félix Tshisekedi. Asante kwa muda wako na chao.